Haya, tunaanza rasmi patanisho, na ningependa kumpigia Linda ambaye ametueleza kwamba yeye shida ilitokea wakati mume wake alianza kulala nje, na alipofanya investigations akapata kwamba alikuwa analala kwa mama wa kupika chang'aa, Mama Pima ama Mama Ntilie, eh?
Mama Pima.
Kwa hivyo ningependa Linda uweze kushika simu yetu ili tuweze kusaidia. Na imeingia kweli?
Sijasikia.
Hello?
Ndio hiyo sasa.
Oh, ndio inalia.
Hello.
Hello Linda,
Yes.
unaweza ongea kwa sauti
Aya, naongea kwa sauti.
na aupo hujaweka speakerphone?
Ah, sijaweka.
Okay, hebu tuambie ni nini ilitokea?
Okay, ilikuwa last year tulianza kuzozana kiasi na mzee.
Hebu weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Tulianza kuzozana kiasi na mzee. Tumeoana 2018.
Linda, unajua sikusikii, sijui umeweka simu wapi.
Nasema tumeoana 2018.
Unaona hapo mahali pa speaker, weka karibu na mdomo ili tukupate vizuri, mahali pa kuongelea.
Oh, nasema hapo mnanipata? Tumeoana 2018
Mlioana 2018.
na akinioa alinipata na watoto wawili na mi pia nilimpata na vijana wawili,
Alikuwa na vijana wawili, wewe ulikuwa na watoto wawili.
wasichana wawili. So tukaanza kuishi, tukaishi na yeye for 2 years. After tumeishi na yeye for 2 years, akaniambia hao vijana wake wanaenda ushago kwao kusherehekea huko na nyanya yao.
Alafu baadaye nini katokea? Tunafupisha story kwa sababu ya time, ya muda.
Baadaye venye walienda huko hawakurudi. Tukakaa kidogo, pia sisi tukaenda, akaniacha kwao. Saa nikakaa kwao, nikamwambia hii maisha hapa kwenu sioni nikikaa, nitumie fare mi nirudi Nairobi. Akanitumia fare, nikamuuliza venye narudi Nairobi, hawa vijana nakuja nao ama? Akaniambia hao venye madeo wamewachukua wewe waache, wewe kuja tu na hao wasichana. Oh, after nimerudi Nairobi tumekaa, akaanza kuinsist ati mi nilikataa watoto wake, mi sitaki watoto wake. Nikamwambia mi nilikuuliza vizuri, nikuje na watoto ama ukakataa. Sasa iweje sahii nikuwe mimi ndo nilikataa watoto? Sasa akataka tu visirani hivyo visirani hivyo, akawa analala nje, anakuja kwa nyumba sometimes saa 6 anakula anatoka.
Okay. Kwa hivyo baadaye ndio mkatengana. Kwa hivyo wewe ukatoka ama nani alitoka? Nani alitoka?
Yeye alitoka kwanza, sasa mimi nikakaa kidogo.
Yeye ndiye alitoka.
Yeye ndiye alitangulia kutoka.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi huyu ndugu?
Yeye yuko Nairobi, mimi niko Busia nyumbani.
Wewe ulirudi nyumbani Busia.
Nilikuja December date 4.
Na ulirudi na watoto wako.
Nilikuja na watoto wangu.
Na watoto wake nao wako kwa mama yake nyumbani.
Watoto wake wako kwa mama yake nyumbani, alafu
Okay, kwa hivyo tangu nasikia, nataka tujibu maswali yangu mwanadada, eh? Tangu mtengane ama tangu wewe urudi nyumbani, mmekuwa mkiongea kwa simu?
uwaga tunaongea, hata jana tuliongea, but
Anasema nini?
kuongea kwake dakika 2 ako sawa, dakika 2 hayuko sawa.
Kwa hivyo umemuuliza kama mnaweza rudiana, anasema namna gani?
Ye maneno ya kurudiana hana shida, hadi ananiambia atanitumia fare, but sasa mimi kuongea kwake, maongezi yake ako na maongezi yake.
Kwa hivyo umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka tukusaidie namna gani ili muweze kurudiana ama unatakaje? Kwa sababu unasema yeye anaongea ni kama bado anataka mrudiane lakini hauelewi.
Anaongea nataka turudiane. Mimi kitu yenye nilikuwa nataka nijue ile yes, anataka turudiane, but nilikuwa nataka nijue bado ako na yule mwanamke niliambiwa ako naye ama
Kwani kuna mwanamke mwingine uliambiwa ako naye, huyu wa Mama Pima, huyu wa nini? Wa Chang'aa.
kuna mwenye niliambiwa ako naye na huyo mwanamke anauza chang'aa. So yeye kumuuliza akakataa.
Kwa hivyo wewe unataka kujua kama baada ya kuna huyu mama wa Chang'aa ama kama unataka kurudi, unatakaje?
Nataka kurudi lakini sijataka ile uhusiano iendelee. Nimetaka tu kujua ako naye ama anataka kunirudisha tena kuanza zile vitu alikuwa anafanya kulala huko.
Kwa hivyo wewe unataka kurudi ndio, lakini unataka kuconfirm kama hayo mambo yote ameachana nayo.
Nimetaka tu kujua kama
Na yeye mwenyewe ako na nia ya kukurejesha. Wewe una imani kwamba anataka urudi?
Yeye mwenyewe huwa ananiongelesha, hata sometimes usaidizi ananisaidia.
Okay. Haya, kama ni hivyo, shikilia basi tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Haya, asante sana. Usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Huyu anataka kurudi lakini bado anataka guoko. Unajua guoko? Vita.
Hapana, ana make sure akirudi hakuna pingamizi, mama Pima hayuko. He just want to clear the path.
Haya. Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa Dennis, eh? Ili
Please enter your complete PIN number.
na nimepewa namba zake mbili. I hope nitampata kwa hii namba ya kwanza. Kwa sababu mwanadada anataka kurudi ndio, lakini anataka kujua kama ameachana na sijui huyo mama mwingine ama inakuaje. Hello Dennis.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi.
Yes.
Nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes.
Na ni kwa sababu kuna mwanadada ametumia SMS anasema mlikuwa naye pamoja na angependa kurejea nyumbani.
Yeah.
Huyu mwanadada ambaye anaitwa Linda. Unamfahamu?
Ndio namjua.
Unamjua Dennis, eh?
Yeah.
Angependa kurudi. Sasa sijui tumwambie nini.
Angependa kurudi kwani kulikuwa na shida?
Okay, yuko hapa kwa line. Linda.
Yes.
Ongea na mzee.
Hapana.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Poa sana.
Hebu ongeeni kwa sauti tafadhali.
Hata wasikilizaji wanasema wasikii.
Hatuwasikii hata kidogo.
Habari ya asubuhi.
Poa sana.
Mimi nilikuwa napenda nilikuwa nasema
Yeah.
kwa yale yote nimekukosea, naomba msamaha na nimetaka turudi tuishi venye tulikuwa tunaishi. Na ni kitu moja
Na wewe hujanikosea.
nimetaka unihakikishie.
Yeah.
Hiyo kitu imekuwa ikiniuma sana. Nimetaka unihakikishie kama kweli yule mwanamke walikuwa wanasema uko na yeye kweli ama ilikuwa uongo.
Sasa wewe unasikia maneno ya watu, mimi nitakuambia nini sasa? Maneno ya watu wa gani?
Okay, bwana Dennis, eh?
Yeah.
Inaonekana kwamba hii simu yanyu ina shida, hatuwasikii vizuri. Kwa hivyo ningependa tu kuuliza, je, uko tayari mke wako arudi nyumbani?
Mimi sikumfukuza.
Au kumfukuza? Kwa hivyo wewe hauna shida yote, anaweza rudi nyumbani, eh?
Mimi sina shida yote naye hata kidogo.
Hauna shida yote. Na huyu mwanamke ambaye sijui ulikuwa naye,
Mimi hakuna mwanamke ambaye niko naye kando na mke wangu huyo.
hakuna mke mwingine ambaye uko naye, lakini huyu ndo namtambua kama mke wako, eh?
Huyo ndio mama watoto wangu.
Ndio mama watoto wako.
Yeah.
Okay, kwa hivyo Linda, mzee anasema yeye ana mwanamke mwingine na wewe ndiye anakutambua kama mama watoto.
Yes. Sawa, sijakataa, lakini hata yeye mambo ya kushinda akinishukushuku, akinipata na mtu naongea na yeye, anadhani tu ni boyfriend. Pia mimi nataka atoe kwa akili yake, cause mi nampenda kama mume wangu na hakuna siku nishaienda kando ya ndoa yangu.
Wewe unampenda na uko faithful na ungependa awache kushuku, eh?
Aache kunishuku. Mi sijaienda kando ya ndoa yangu tangu tuoane naye, na namheshimu sana kama baba watoto wangu. Sijai.
Okay, Dennis, unasikia hiyo?
Yeah, nakusikia vile.
Anasema anakupenda sana na wewe ndiye anakutambua kama bwanake na uache kumshukushuku.
Sasa mimi nimemshuku kweli? Mimi sijai mshuku.
Na hii Dennis, hii simu yako kwani shida iko na nini? Ni shida gani iko na hii simu yako? Hatukusikia hata vizuri ndugu yangu.
Nasema hivi, mimi sijai mshuku.
Haujawahi mshuku.
Yeye ndiye anashinda amenishukushuku.
Kwa hivyo unaona mnaweza kaa chini mrekebisha mambo yote ambayo mnapitia.
Yeye kitu cha kwanza alitoka na madharau. Ile madharau alitoka nayo ndio mimi.
Ndio sasa tunajaribu kuweka suluhisho ndugu yangu. Uko tayari muweze kuongea ili muweze kuzungumzia mambo yote ambayo yalitokea?
Mimi niko tayari. Mama watoto wangu siwezi kataa.
Uko tayari?
Ya.
Okay. Haya, Linda.
Yes.
Ambia mzee maneno ya mwisho ili muweze kupatana, kwa sababu anasema yeye yuko tayari, hana shida na yeye na wewe, na anasema anakutambua kama mke wake. Kwa hivyo mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Baba Lome.
Ndio nakusikia.
Baba Lome.
Nakusikiza.
Mimi ninakupenda sana kama baba watoto wangu, na naomba sana tuishi kwa amani, tuishi venye tulianza. Isifike mahali tutengane, iwe kicheko kwa majirani ama kwa marafiki. Mimi nakupenda sana na nakutambua kama baba watoto wangu. Hakuna mwingine zaidi yako.
Okay, haya. Bwana Dennis, ambia mke wako maneno ya mwisho tafadhali.
Mimi nitamwambia tu yeye atulie. Aachane na maneno mingi, aache kusikiza maneno za watu sana sana, hao wenye anasikiza maneno yao ndio maadui. Wakati tulipatana na yeye hao watu hawakuwa. Na ndoa yetu imekuwa na changamoto kubwa sana. Hata yeye anajua. Ameambiwa maneno mengi kunihusu. Mimi nimeambiwa mengi kumhusu na yote niliziba masikio. Na mimi ile kitu mimi nitamwambia yeye ajipange, ile siku atataka kurudi nyumbani, mlango iko wazi.
Mlango iko wazi.
Siwezi
Unaweza mtumia fare hata leo?
Leo siwezi sema naweza mtumia fare kwa sababu sina pesa.
Utatuma lini?
Nilikuwa nimemwambia next week.
Next week, eh?
Yeah, next week.
Haya, Linda, next week ngojea fare ili urudi kwa bwanako, sawa?
Sawa.
Haya maneno mengine mtazungumza mkiwa wawili kama bibi na bwana, sawa?
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Okay. Haya, au si wamepatana?
Yes.
Si kazi yetu imeisha?
Imeisha.
Malipo
kama kawaida.
Radio Jambo Patanisho.